Unasikiliza Mwanga wa MBCI Radio, matukio ya hivi punde hapa nchini na kimataifa. Huu ni Mwanga wa MBCI Radio.
Karibu tena msikilizaji, na katika kuhitimisha Mwanga awamu ya saa 1 ni kwamba mbali na kuwa maziwa ya mama ni njia muhimu ya kuokoa maisha ya mtoto anapozaliwa, pia ni haki ya msingi ya kibinadamu. Kila mtoto anastahili kunyonya maziwa ya mama kwa miezi 6 ya kwanza bila kupewa chakula kingine. Haya ni katika maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji duniani, ambapo katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amesema juhudi za Wizara ya Afya zinalenga kupunguza vifo vya mapema miongoni mwa watoto wachanga. Mwandishi wetu Agatha Mwangi na maelezo kwa kina.
Something very special, breastfeeding. I may be small, but I know that breastfeeding is very big and very important.
Mbali na kuwa maziwa ya mama ni njia muhimu ya kuokoa maisha ya mtoto anapozaliwa, pia ni haki ya msingi ya kibinadamu. Kila mtoto anastahili kunyonya maziwa ya mama kwa miezi 6 ya kwanza bila kupewa chakula kingine. Hayo yamebainika katika maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji duniani, ambapo katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amesema juhudi za wizara zinalenga kupunguza vifo vya mapema miongoni mwa watoto wachanga. Amesisitiza umuhimu wa chanjo za watoto ili kuwakinga dhidi ya magonjwa yanayoweza kuzuilika.
We are also accelerating the implementation of every newborn action plan to reduce preventable newborn deaths and stillbirths, and equally expanding integrated management of childhood illnesses and immunization coverage. Remember, watoto wetu lazima wapigwe chanjo at the right time, the right dose, and it is free of charge, whether being done at the county level or at the national level. Hatunanga mtoto wa county na mtoto wa national government. Mtoto ni mtoto. Na ndio maana tumeleta mabadiliko katika idara ya afya.
Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 61 ya watoto nchini hunyonya maziwa ya mama pekee kwa miezi 6, kiwango ambacho bado kiko chini ya lengo la kitaifa la asilimia 70. Wakati huo huo, matumizi ya chupa ya maziwa yameongezeka kutoka asilimia 22 hadi 34, jambo lililotajwa kuwa la kusikitisha. Akina mama wametakiwa kuzingatia njia ya asili ya kunyonyesha, si tu kwa manufaa yao ya kiafya, bali pia kuimarisha uhusiano kati ya mama na mtoto.
Today we are here to commemorate the World Breastfeeding Week of 2025, and each year this global campaign reminds us of the critical role that breastfeeding plays in saving lives, improving health outcomes, and also advancing sustainable development. This theme is a call, is actually a wake-up call and a call to action and a collective reminder that breastfeeding is not just an issue of mothers. It is a shared societal obligation, one that requires intentional, sustained support across all levels, that is from home, in health systems, communities, workplaces, and policy spaces.
Kwa upande wake, gavana wa Migori Ochilo Ayacko amesema mtoto anayenyonyeshwa vyema hukua kwa afya njema, huku magonjwa yakipungua kwa mtoto na hata mama.
I want to encourage all of us to breastfeed and imagine how Hannah really craved for that child.
Kaunti ya Migori imetajwa kuwa mfano wa kuigwa kwa kuweka maeneo maalum ya kunyonyesha katika masoko ya kaunti hiyo. Maudhui ya mwaka huu ni kuipa maziwa ya mama kipaumbele kwa kuweka mifumo bora ya kumsaidia mama kunyonyesha, kauli inayooana na ajenda pana ya afya ya taifa. Nikiripotia Mwanga wa MBCI, jina langu ni Agatha Mwangi.
Na msikilizaji, kwa taarifa yake Agatha Mwangi, nafika tamati kwenye Mwanga wa saa 1. Baada ya saa 3 usiku tutapokea Mwanga mwingine. Jina langu ni Vincent Kimutai.
Umekuwa ni Mwanga wa MBCI Radio. MBCI Radio, transforming lives.
Ugonjwa wa kisukari type 2 ilikuwa ina